Na Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia katika Morning Light kutoka hapa Gilgal. Naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuiona siku nyingine njema ambayo Mungu wetu ametupatia siku hii ya leo, na tunajua kwa hakika kwamba Mungu ana kitu chema kwa ajili yetu kama watu wa Mungu ambao Mungu ametuamsha salama. Ni baraka ya Mungu kwamba tumeweza kuwa na nafasi nyingine tena ya kuwa tayari kwenda kwenye majukumu yetu, lakini pia ya kujiwasilisha upya mbele za Mungu tena kwa siku nyingine, ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika siku hii mpya. Na mimi ni mchungaji Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya pili. Luka Mtakatifu sura ya pili, nitasoma mstari wa 41 mpaka mstari wa 49. Biblia inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka ndugu zangu niseme kuhusiana na neno la Mungu linalo ambalo mimi nimesema niliite kudhania kwamba Yesu yupo kumbe hayupo, au kudhania tunaye Yesu kumbe hatunaye. Kudhania kwamba tunaye Yesu kumbe hatunaye. Mara nyingi sana jambo lililowapata hawa wazee waliokuwa wakimlea Yesu, Mariamu mama yake pamoja na Yusufu baba yake, waliokuwa wakimlea Yesu, linatupata wengi hata sasa. Na kinachofanya litupate ni kile kile kilichofanya liwapate: kuzungukwa na watu wengi, kuwa katikati ya watu wengi. Kuwa katikati ya watu wengi wakati mwingine yaweza kufanya watu kudhania na Yesu yumo katikati ya watu wengi. Tunapokuwa katika maisha hasa hasa haya yenye sura ya kimungu ya kufanya mambo ya Mungu, tuna mahusiano na maisha yanayoitwa ya kimungu. Tumeokoka, tuwa Kristo, tuwaenda kanisani. Wakati mwingi ni rahisi sana kudhani kwamba Yesu tuko pamoja naye, kumbe tumemwacha na tunadhani yupo, kwa sababu mara kwa mara ni vyepesi sana kusikia watu wanaotuambia Tunavyotoa sadaka tu wazuri na watu wanasifia kazi zetu na sadaka zetu watu. Kwa hiyo ni rahisi sana kudhani Yesu yumo katika watu. Tunapokuwa katika kwaya ni nzuri na tukiimba watu wanabarikiwa. Ni rahisi sana watu wakibarikiwa tukadhani Yesu yumo katika watu, kwa sababu comments za watu, maneno ya watu, sifa za watu, watu wanavyofurahia tunavyofanya, ni rahisi sana sisi kufikiria Yesu yumo katika watu, yupo katika msafara. Watu walidhani kwa sababu wamezungukwa na watu, watu ni wengi, tuko katikati ya watu wengi, bila shaka na Yesu yumo humu humu katikati ya watu wengi, yumo humu humu katikati ya watu wengi. Tunapokwenda kwenye kazi zetu za biashara, tukaona wateja wengi wengi wanakuja, wanazikimbilia biashara zetu, huyu ananunua hivi, kila kitu kinatuendea vizuri, na tulikuwa sisi ni Wakristo, ni watu wazuri kwenye kanisa. Ni rahisi sana kufikiri na Yesu yumo katikati ya wingi wa wateja tunawapata, wingi wa mambo kutuendea vizuri. Wakati kila kitu unakifanya unaona kama kinaenda vizuri, hakionyeshi viashiria vyovyote, dalili za kukwama. Unalopanga linafanikiwa, unaloshika linafanikiwa. Ni rahisi kudhani kwamba Yesu yupo. Na wakati mwingine tunajisahau, hatuombi Mungu atusaidie, atuongoze. Tunadhani tu kwa sababu mambo yanaenda na Yesu yumo. Wakati mwingine tunapunguza hata ibada, hatuendi kwenye ibada vizuri, hatumchi Mungu vizuri, tunadhani Yesu yumo. Wakati mwingine hata lugha za maneno yetu zinabadilika, tunaanza kuwa tuna maneno yasiyokuwa mazuri ya kusengenya huku na huku, lakini pamoja na kusengenya mambo hayaharibiki. Tunaona mambo yanaenda, tunaanza kuwa mioyoni mwetu wakati mwingine tuna wivu dhidi ya huyu na yule, tunadhani mambo pia hayaharibiki. Tunaona mambo tu yanaenda, watu wanatushabikia bado, watu wanatupenda bado, tunafanya mambo yanasogea mbele. Kama ni wahubiri kama mimi, tunahubiri watu tunaona kama wanapokea pamoja kwa mioyoni mwetu. Saa nyingine tuna majivuno fulani fulani. Rahisi sana kudhania kwamba Yesu yumo kwa sababu tunaona kama watu wapo, watu wanapokea, watu wanashabikia. Rahisi sana kudhani kwamba Yesu yumo, Yesu yumo, hata kama tunapata, Mungu anatubariki, tunakula vyote, sadaka kama inavyostahili, hatumrudishi wala shukurani hatumrudishi wala hata zaka hatumpi, lakini hatujaona kama mambo yanatuharibikia kwa sababu tumekula sadaka wala tumekula zaka wala shukurani hatumshukuru. Hatuoni kama kuna kitu chochote kinachoharibika, mambo yanazidi kwenda kama tulivyotarajia. Ni rahisi sana kudhani kwamba kwa sababu mambo yako hivyo Yesu yumo, kwa sababu hatujaona kama kuna kitu kimetokea kinachoashiria kwamba kile hatukufanya vizuri kimeleta athari hii kwenye macho yetu, kwenye mambo tunaona kwa macho. Tunadhani ni rahisi sana kudhani Yesu yumo. Kwa hiyo wakati mwingine kudhani Yesu yumo lakini kumbe hayumo si jambo ambalo wazee hawa waliomlea Yesu walilifanya na sisi hatulifanyi, tunalifanya sana. Kuona msafara na kudhania Yesu yumo katikati ya watu na kuanza kutafuta Yesu katikati ya watu. Maandiko yanasema walipoanza kuhisi kwamba Yesu hayupo kwenye msafara, wakaanza kumtafuta kwa watu, wakaanza kutafuta kwa watu, wakaanza kusikia watu wanasemaje, watu wanaelekezaje, watu wanashaurije, jambo ambalo unajua ungenyoka kwa moja kwa moja ukajua nimeanza kutokumwona Yesu tangu mahali fulani. Tunachelewa sana, tunaanza kutafuta maombezi, mambo yanaanza kuwa tu, kama hayapo kama tunavyotarajia. Tunaanza kupata hisia kama inawezekana Yesu hayupo, lakini kwenda straight mahali tulimwachia, hatuanzi hapo kwanza. Tunaanza kutafuta Yesu katikati ya ndugu na jamaa, tunaanza kutafuta Yesu kwenye makanisa, tunatoka hili tunaenda lile. Tunaanza kutafuta Yesu kwenye mikutano, tunatoka mkutano.
Huu tunaenda mwingine, tunasikia mkutano huko kule, tunakwenda kule, mhubiri fulani yuko kule, tunaenda kule kule, wanatumia staili hii ya kuombea, tunaenda huko kule, tunasikia staili nyingine ya kuombea, tunaenda huko. Lakini tunaweza kujua hiki kinachotokea kinatokea kwa sababu kuna mambo ya adili tuliacha mahali fulani, kuna mambo Yesu alituelekeza alipokuwa akituita, kuna mambo alituelekeza tumeyaacha, ameanza kuleta athari. Kuna namna yetu tulizoea kumwabudu Mungu tangu tulipompokea Yesu. Sasa tumebadilisha utaratibu sana, tumeanza kuwa ni watu tunakwenda na mkumbo wa dunia zaidi. Tuliachia Yesu mahali fulani, badala ya kurudi kule tulikomwachia, tunaanza kupoteza muda wa siku 3 tukimtafuta katika jamaa, tukimtafuta kanisa hadi kanisa, tukimtafuta mwombezi hadi mwombezi, mhubiri hadi mhubiri, kansela hadi kansela, huyu anashauri kile, huyu anashauri kile, labda hii ni kwa sababu hii, mwingine anasema labda imetokea kwa sababu hii. Kila mtu analeta za kwake. Tunaanza kumtafuta kwenye ndoto, tumeotaje na hatujaotaje, labda ni Mungu anasema kwa namna hiyo. Lakini nataka niwaambie kuna mambo lazima tunyoke. Kama tunatafuta Yesu, tudumu naye na tutembee pamoja naye na asiondoke katika maisha yetu. Kwa kawaida Yesu huwa hapotei, ila huwa Yesu anaweza kuachwa. Kuna watu wanadhani Yesu anapotea. Yesu hapotei, Yesu anaweza kuachwa. Unaweza kuacha Yesu, lakini huwezi kupoteza Yesu. Yesu ukirudi mahali ulikomwachia utamkuta tu, utakutana naye tu. Hawezi kupotea mpaka umtafute kwa watu. Yesu hawezi kuwa amepotea mpaka uanze kubahatisha, labda yuko kanisa lile au yuko kanisa hili, labda yuko kwenye mahubiri yale au mahubiri haya, labda yuko kwa mwombezi huyu au kwa yule, labda yuko kwenye kulifanya hiki au kile. Yesu hapotei mpaka umtafute kwa kubahatisha kiasi hicho. Yesu huwa hapotei, Yesu huwa anaachwa. Yaani mtu unaweza kumwacha Yesu, lakini Yesu hapotei, wala huwezi kupoteza Yesu. Yesu ukimwacha mahali, siku kiamua narudi mahali nilikomwachia Yesu, utamkuta tu mahali ambapo ulikuwa unajua unatembea na Yesu, na ule uhakika wako wa kutembea na Yesu unaujua kwa uhakika. Mawasiliano yako na Yesu unayapata kwa uhakika. Neema yako ya Yesu juu ya maisha yako unaijua ulivyokuwa unakaa nayo kwa uhakika. Siku utakapoianza kuipoteza, anza kurudi pale pale ulipoipotezea, na kwa sababu zile zile zilizokufanya ukaipoteza. Kilichofanya umwache Yesu ni kuondoka kwa kujisikia comfort au raha ya kuzungukwa na watu wengi. Sasa katika kuzungukwa na watu wengi, katika kuwa na watu wengi, katika kampani kubwa ya watu, ndipo walipoacha Yesu wakidhani wanaye. Na watu wengi sana tuna shida hiyo, kule kushabikiwa, kule kupendwa, kufurahiwa. Unafanya jambo unafurahiwa, unafanya jambo lina kibali, unafanya jambo linaenda. Ni rahisi sana kuachia Yesu hapo, kwa sababu kampani ni kubwa, ushabiki ni mkubwa, mambo yanakwenda kama unavyotaka, ni mengi, ni mazuri. Kuacha Yesu mahali hapo kwenye raha, kuacha Yesu kwenye kufanikiwa, kuacha Yesu kwenye kupata kila kitu, kuacha Yesu kwenye kupendwa na kila mtu, kwenye kushabikiwa na kila mtu, kwenye kukubaliwa na kila mtu, kuacha Yesu hapo ni jambo jepesi sana. Anza kurudi mahali ulikomwacha Yesu. Ulipoanza kuwa unaona watu badala ya kuona Yesu, ulipoanza kunasikiliza watu kuliko Yesu, ulipoanza kupokea sifa za watu kuliko za Yesu, yawezekana ulianza kumwachia hapo. Anza kurudi pale, anza kurudi eneo lile, utamkuta pale pale ulikomwacha, utamkuta. Yesu hapotei, Yesu hapotei, Yesu hapotei. Yesu anaweza kuachwa, Yesu hawezi kupotea. Na Yesu hatafuti kwa watu, hatafutwi kwa ndugu na jamaa. Yesu anatafutwa madhabahuni. Yesu yuko madhabahuni, madhabahu ya nyumba ya Mungu, madhabahu kwenye vina vya ndani vya mioyo yetu, kwa sababu amefanya makao ndani ya mioyo yetu. Tukimrudia kwenye madhabahu ya vina vya ndani vya mioyo yetu, au katika madhabahu za nyumba ya Mungu, mahali ambapo amepachagua, tutamkuta tu. Tukienda kwa moyo safi, tukatafuta neno lake, tukarudi katika neno lake, tutampata.
Hapo Yesu yuko hapo, utamkuta tu kwenye toba ya kweli, utamkuta hapo kwenye kurudi ulikoanzia, pale ulipoanzia ukarudia pale pale ulipopotezea, ulipoanza kuwa humuoni pale, ukirudi pale utampata. Yuko hapo hapo, utamkuta hapo. Yesu yuko hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Utamkuta kwenye ile toba ya kweli, kwenye ile gharama ya kurudi ulikotokea. Unajua alikuwa jambo dogo, alikuwa ameshasafiri mwendo wa kutwa, Biblia inasema ndipo ulipoanza kuhisi hapana, tumetembea na mkutano zaidi kuliko kutembea na Yesu. Tumetembea na wingu kubwa la watu, wimbi kubwa la watu limetubeba. Badala ya kutembea na Yesu, tumetembea na wimbi la watu. Tumetembea ndani ya maneno na habari nyingi za watu ambazo zinavutia kusikiliza. Tumekumbe watu wameongelea ibada ilivyokuwa nzuri, wameongelea ile sikukuu ilivyokuwa nzuri ya Pasaka. Tumekuja na stori za Pasaka mwaka huu ilivyokuwa nzuri kule Yerusalemu, tukadhani uzuri unaosimuliwa na watu wa Pasaka ilivyokuwa, na Yesu yumo kwenye masimulizi ya uzuri wa ibada ya Pasaka. Kumbe tumetembea na maneno ya watu, tumetembea na furaha za watu, tumetembea na changamko la mioyo ya watu, tumeshindwa kutembea na Yesu halisi. Tumetembea na mioyo ya watu iliyochangamka ikachangamkia ibada, tumetembea na hiyo zaidi. Jina la Yesu libarikiwe. Waligundua baada ya kutembea mwendo wa kutwa, halafu wakapoteza siku zingine karibu tatu wakimtafuta katika jamaa zao. Jambo linalosikitisha watu, hilo tunalifanya, wala tusiwacheke Mariamu na Yusufu kutafuta Yesu kwa watu wengine, tukidhani Yesu yumo kwa watu wengine. Kumbe vitu vya msingi tunaviacha. Tungenyoka kwa moja kwa moja tukatubu, tukasema tulikosea hapa, Yesu tulimwacha hapa. Tulianza kujiamini wenyewe tukaacha kumwamini Mungu, tulikosea hapa. Tulianza kujitumainia badala kumtumaini Mungu, tulimwachia hapo. Tulianza kufurahia mafanikio tukasahau Yesu, tuliachia hapo. Tunyoke hapo moja kwa moja. Wakaenda baada ya siku 3 ya mzunguko, waligundua baada ya kutwa moja kwamba hawana Yesu, lakini mpaka kuja kumpata imepita siku 3, kwa sababu walichelewa mchakato wa kumpata. Walianzia kwa watu tena, walianzia kumtafutia kwa ndugu na jamaa, wakaanzia kumtafutia Yesu kwa marafiki. Yesu hatafutiwi kwa watu. Yesu ana mahali pake anapatikana, ana njia zake, ukienda kwenye hizo utampata. Ana neno lake, ukienda ndani ya hilo utampata. Ana kanuni zake, ukienda ndani ya hizo unampata moja kwa moja. Moja hapo ni toba, moja wapo ni kurudi ulikoanzia, moja hapo ni kwenda kwenye neno lake linataka nini, moja kwa moja utamkuta hapo. Moja kwa moja ni kuiendea madhabahu yake, utamkuta kwenye madhabahu yake. Yesu anapatikana hapo. Walipofika hatimaye wakamkuta Yesu madhabahuni, yuko anaongea na wakubwa wa hapo madhabahuni, makuhani, waandishi na nini, anaongea nao, anauliza maswali. Wakamuuliza, mtoto, mbona umetutesa namna hii? Kwani umetutenda hivi? Tumekutafuta kweli, mimi na baba yako tumesumbuka kweli, tumekutafuta kwa huzuni. Akasema, swala si kunitafuta kwa huzuni, swala si mlivyoteseka kunitafuta, swala ni wapi mlienda kunitafutia. Hamkujua mahali napopatikana. Napatikana nyumbani mwa baba yangu. Kwa nini hamkujiambia moja kwa moja tunyoke twende mahali tulikomwacha, mahali ambapo tulipokuwepo tulikuwa naye, na tulipoondoka hatukuwa naye, tulikuwa na watu hatukuwa naye. Kwani msirudi pale pale mlipoondoka mkiwa na mimi na mkaondoka bila kuniona? Mungerudi pale mungenikuta. Akaambia, hamkujua kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Kwa ndugu zangu, nilichosema ni hiki ya kwamba kuna maisha mengi tunaishi tukidhani Yesu yupo, kumbe hayupo. Kuna safari nyingi za kihuduma, safari nyingi za kiokovu, za kibiashara, za kiuchumi na maisha mbalimbali tunayoishi ya kijamii, tukidhani Yesu tuko naye, kumbe tumemacha mahali fulani. Naomba kila mmoja aanze kujitathmini tena, asiwe na Yesu wa kuchukulia tu, wa kuassume kwamba anaye, kuchukulia tu kwamba unaye. Hebu hakikisha unaye, na unajua ukiwa naye una hakika unaye, na kama huna usichukulie tu kwamba Unaye kwa sababu ya watu unavyowaona wanavyokufurahia wewe. Rudi pale uhakikishe Yesu unaye. Mungu akubariki. Baba mwaminifu, katika Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu umenijalia kusema neno hili ambalo najua ni la msaada kwa watu wengi waliosikia, na naweza kuwapa hatua nyingine tena ya kujikagua tena, ya kujitathmini tena, kutathmini safari yao ya wokovu na safari yao ya Ukristo. Kila moja maneno haya yanatosha kumfanya atathmini upya safari yake ya Ukristo na safari yake ya kwenda mbinguni, ili aone yuko na Yesu au hayuko na Yesu. Safari yake ya kihuduma, yuko na Yesu, hayuko na Yesu. Safari yake ya kibiashara, yuko na Yesu au hayuko na Yesu. Safari yake ndani ya ndoa, yuko na Yesu au hayuko na Yesu. Safari yake katika maeneo mengi ya maisha yake, yuko na Yesu au hayuko na Yesu. Mtu anaweza kujitathmini, nami naomba Roho Mtakatifu amsaidie kujitathmini. Asante kwa msaada wako na asante kwa sana kwenda kutusaidia katika jina la Yesu, amen.